Ni kwa namna gani mwili wa mwanadamu unachukua muda gani mtu akishatangulia mbele yake mpaka pale ambapo utaweza kubadilika na kuwa fuvu kabisa ama mifupa, ambako ziko hatua kama tano, ama tuseme ziko sababu kama tano, michakato kama mitano ambayo zinaweza zikapelekea mwili wa mwanadamu kuweza kufikia mpaka fuvu, na muda wake inachukua muda gani. Kuna wale ambaye anachukua muda mrefu, kuna wale ambaye mazingira ambayo anafanya wanachukua muda mfupi, na kuna wale mazingira ambayo wanachukua tunasema muda ya wastani. Katika mazingira ya kawaida, ya kwanza hii, uko unaona katika mazingira ya kawaida, mfano ardhini, mtu amefariki labda tunasema mapolini kule, alafu hajahifadhiwa kwa namna yoyote ile. Katika mazingira ya kawaida ardhi, na hali ya hewa ya kawaida maeneo hayo, maana yake kunakuwa kuna joto ya wastani, baridi fulani pia ya wastani. Mwili wa mwanadamu unachukua miezi 6 mpaka mwaka kuweza kuoza mpaka kufikia kuwa mifupa, skeleton. Uko unaona? Na kwa nini? Ni kwa sababu kwenye udongo wa kawaida wa hali ya hewa ya joto au wastani, mwili unaweza kuharibika hadi kuwa mifupa ndani ya kipindi ya miezi 6 hadi mwaka kutokana na unyevu, bakteria, wadudu kama mafunza, na upatikanaji wa oksijeni huchangia kasi ya kuoza. Mazingira ya pili ni katika mazingira ya baridi sana, kama vile tunasema sehemu ambayo inakuwa ina barafu sana, au labda tunasema katika hii tunasema ni fridge. Hii mwili unapokuwa unaweka katika mazingira ya namna hiyo, huwa inachukua miaka kadhaa mpaka hata tunasema miongo watu wanasema inaanzia miaka 10 na kuendelea, mtu mwili ukiwa umehifadhiwa katika hizo mazingira za ambapo pana barafu au hata mwenye friji. Hii ni kutokana na kwamba baridi kali hupunguza sana mchakato ya kuoza. Mwili unaweza kubaki ukiwa na nyama kwa miaka mingi bila kuharibika kabisa. Huko naona eh? Ya tatu, sababu ya tatu au mazingira ya tatu ambayo anaweza yanapelekea vipi mwili wa mtu kuweza tangu pale mchakato ule wa tangu pale amefariki kuoza mpaka kufikia mifupa, ni katika mazingira ya joto kali na kavu, kama vile maeneo za jangwani. Mtu akishia labda maeneo za jangwani, hii huchukua muda wa wiki chache hadi miezi kadhaa. Chap, wiki zako 3-4 tayari tunakutana na mifupa pale. Uko unaona, hii ni kutokana na joto huweza kusababisha mwili kukauka haraka. Uko unaona, badala ya kuoza kawaida. Hii hufanya nyama kukauka na kushikilia mifupa kwa muda mrefu kabla ya kuoza kabisa, ile nakandamana. Unakaukiana tunasema. Yes. Alafu pia mchakato mwingine tunasema mazingira mengine, ukiwa kwenye maji, mfano mtu amefia mwenye bahari, mwenye maziwa, mwenye nini, huyu naye mtu mchakato wake mpaka kufikia kuwa mifupa skeleton inachukua muda gani mwili wa namna hii? Hii huwa ni wiki kadhaa hadi miezi kadhaa, ni wastani wa kawaida sana. Hii ni kutokana na majini. Mwili huharibika haraka kwa sababu ya bakteria wa majini, viumbe wa baharini na unyevu wa hali ya juu. Uko naona eh? Alafu pia mazingira mengine unasema ukiwa umezikwa kwenye jeneza imara na sarcophagi, inasema kwamba hii huwa inachukua miaka mingi hata karne mtu kuweza kuoza ama mwili kuweza kuoza mpaka kufikia mifupa. Ni kwa sababu mwili ikiwa imehifadhiwa vizuri bila hewa anaerobic, kuoza kunakuwa kwa taratibu sana, na hii ndio sababu baadhi ya mabaki ya kale hupatikana yakiwa yamehifadhiwa vizuri.
The Bantu, the Bantu.